Swali langu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu ndugu Shehe Mafuta ni kwamba hii suluhu ya ilikuwa inafanyika Kibaha, unasikia juu juu kwamba ulishaweka udhuru ukakimbia. Sasa wanazuoni nasikia walikaa watu wengi sana. Sasa hivi wametoa katiba ambayo bahati mbaya nimeiacha mahala nilikokuwa nimeacha mizigo yangu. Sasa ile katiba inasema kwamba wameitengeneza ili kuchunga manhaji sahihi katika Tanzania. Sasa sijui itakuwaje na kwa nini hukuenda ili kwenye suluhu hiyo pengine ungetatua mambo ambayo ungeyafuata vizuri.
Mtaniruhusu mjibu. Mtaniruhusu mjibu swali hili? Nijibu? Basi ngoja nitoe data kidogo hapa. Mashaallah. Haya bwana, mimi nitawajibu.
Tunaomba tunaliomba swali hili kwa ikhtisari kwa sababu faida yake kidogo.
Jazakallahu khair. Nataka nitoe data kidogo, ndio maana nachelewa kujibu hapa. Ndugu zangu katika imani, Allah atuwafikishe kufuata manhaji sahihi na kuthibiti juu ya manhaji hii, na wala tusiwe tayari kuyumba katika manhaji hii kwa kumridhisha yoyote. Ghaira ahadin au liirda ahadin li ghairi ahadi samad, tusikubali hilo. Tayib, mazungumzo yanayofungamana na kikao au vikao vilivyowahi kufanyika vya mashekhe wa sunna, mazungumzo yake ni marefu na siwezi kuzungumza kwa tafasili zake. Na juu ya jambo hili kumepita maneno mengi, kwa sababu kumezungumzwa nyuma mambo mengi. Kwanza ilizungumzwa mambo ya kanda, kuna kanda hiyo, kanda hiyo ikazungumzwa kanda, alafu baadaye ikayoyuka, yakaja mwingine akazungumza. Sasa hivi sasa kubwa linalozungumzwa ni suala zima la kikao cha mashekhe kilichofanyika Mombo kisha Kibaha. Mimi kama Kasim Mafuta niliitwa kwenye kikao hiki cha tarehe 24 Julai mwaka 2007, hapana, cha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2007, kikao ambacho kimefanyika Mombo. Lengo na madhumuni kuitwa kwenye kikao hiki ni kujadili kwa kina mwelekeo, mafanikio na matatizo ya harakati za kisunna Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla. Mimi nilipoletewa barua hii, katika nukta hizi nilizozisoma nikapiga mistari chini yake. Mimi nikakaa na baadhi ya wenzangu tukajadiliana, nikawaambia hapa kwa mtazamo wangu finyu hakuna kujadili mwelekeo wala mafanikio wala harakati kwa kina wala nini. Hapa ni kwenda kujadili kuhusiana na mwelekeo wa manhaji ya salaf salih. Ishaonekana kuwa ni gogoro. Kuna matatizo yapo, mimi nayajua na wao wanayajua, lakini sio lengo. Lakini hapa wanataka kunizunguka tu maarifa, hawataki kuainisha ni kitu gani ambacho wananiitia mimi. Tusemaje jamani? Tukashauriana, tukavutana, nenda usiende, nenda usiende, mpaka mimi nikachukua azma ya kutaka kusafiri kwenda Mombasa. Nikampigia simu al-akhi, mimi nataka kuja huku, tukaishura tushauriane juu ya barua hii na mwito huu nilioitwa. Basi Allah akakadiria kwamba mimi sikuweza kwenda Mombasa, lakini nikataja maudhui ile. Iko wengine wakashauri kwamba usifike katika kikao kama hicho, hawa wana njama, kwa sababu sisi tuna khalifia nyingi ya mambo mengi juu ya dawa salafia na mahizbi walivyokuwa msimamo wao dhidi ya dawa hii na uadui waliokuwa nao. Kwa hiyo nikawa nimekuwa mzito, lakini baadaye Allah akafungua milango yake ya kheri, mimi nikaweza kuhudhuria siku ya pili ya kikao hiki. Siku ya kwanza sikuwepo. Yakajadiliwa yaliyojadiliwa, nao ni kuunda umoja wao au kuendeleza umoja wao ulioundwa baada ya kongamano la Moshi. Mimi sikuwepo katika kujadili hayo, yakajadiliwa yakazungumzwa. Siku ya pili yake nilipofika mimi, maudhui zote zikaachwa, ikaja juu ya dawa hii ya salaf. Mimi nikahoji nikasema kuna matatizo mengi ambayo mimi nayafahamu na nyinyi mnayafahamu, yamejadiliwa vipi huko nyuma? Jawabu likaja kwamba hili ni suala, hili linalozungumzwa sasa hivi, suala la manhaji ya salaf ni suala mtoto. Haya mengine yote yaliyopita ni masala mama. Kwa hiyo hili ni mtoto, mama Ni yale hizi tofauti zetu zilizokuwa nazo kwamba sisi tumekosa umoja watu wa sunna, kwa hiyo hili ndio jambo mama, kwa hiyo tuliweke pembeni tujadili hiki kitu kilichopo sasa hivi. Huku na huku nikajaribu kuelewesha na kutaka kuomba kwamba yajadiliwe mingine, lakini kaambiwa hapana, lijadiliwe hili. Basi tukaeleza matatizo yaliyopo na nini, lakini nakumbuka miongoni mwa maazimio ya vikao yakapitishwa kwamba mimi nizitoe makala zangu zote na kaseti zote nilizozungumza, na upande mwingine nao vile vile zitolewe kaseti zao zote, mashehe wapewe wakasikilize. Alafu kikao kingine kije sasa kuja kujadili taratibu za kuweza kutatua matatizo hayo baada ya mashehe kufahamu mzozo huo uko vipi. Kaona jambo zuri. Mimi nikawa 100% najua kwamba hapa ni kuitwa katika mjadala wa kielimu na kupanga mambo ya kielimu, imma kufanya tafiti za kielimu, buhuthi ilmia, au kukaa na kuyanakishi masala ya kielimu. Nikajua hivyo. Lakini nikajua pia vile vile upande mwingine kwamba suala hili ni kuna bu'dul manal, yani shibhul mustahil, kwamba haliwezekani kufanyika kwa sababu ambazo mimi nazifahamu. Kweli baada ya kikao kile mimi nikaletewa barua nyingine ya kikao cha Kibaha, ambacho barua ya kwanza ilikuja kuonyesha kwamba ni Pangani Tanga. Baadaye nikaambiwa imeahirishwa, si Pangani, kitakuwa ni Kibaha mkoa wa Pwani. Sasa ajenda kuu katika kikao hicho itakuwa ni kutafuta njia muwafaka ya kuleta umoja na mshikamano wa wanasunna, kuleta umoja. Mimi nikasema bado maudhui iko fadhufadhu, mimi siwezi kuingiza kichwa changu, ni lazima nijue kwa undani umoja huu ni umoja upi, ni ule ulioundwa au ni upi. Lakini katika kufuatilia tathmini za baadhi ya mashehe walizozitoa kwenye kikao kile, nikaona kwamba hii hadha amrun mudabbarun min al-layl, ni jambo tayari lishapangwa tangu usiku, kuna agenda ambayo imepangiliwa na mtakuja kuisikia. Mashehe wakusanyika, mimi nikasema siwezi kwenda kwa udhuru mdogo niliopata, ambao mimi nilikuwa nina uwezo wa kuahirisha na kufanya namna nyingine yoyote ili nifike, lakini kwa udhuru ule mimi nikasema siendi, na hapo kabla ya hapo nikasema siwezi kuhudhuria. Kwa hiyo nikautumia udhuru ule kwa kuandika barua hii, ambayo barua hii wengi ambayo nyinyi mlikuwa wengine mmeipata, pamoja na kwamba nyinyi hamhusiki, lakini najua wengi wako nayo, na mimi naisoma kwa sababu masala haya yanaelezwa na baadhi ya masheikh waliohudhuria kwenye kikao kile cha propaganda, kwa ajili ya kufanya propaganda. Kakimbia, kafanya hivi barua. Sasa mimi nataka niisome hii barua muisikie. Mimi nasema bismillahir rahmanir rahim, Kasim Mafuta Kasim, Pongwe, Tanga, tarehe 2 mwezi wa 8 2007, msimamizi wa mkutano Sheikh Hussein Abdullah Al-Amudi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yahusu kutoa udhuru na maoni juu ya kikao cha masheikh wa Kisunna. Somo hilo hapo juu linahusika. Ninayo furaha ya kuipokea barua yako ya mwaliko wa kikao ya tarehe 24 Julai 2007 niliyoipata tarehe 2 Agosti 2007 iliyoniarifu kuhudhuria kikao cha masheikh kitakachofanyika Kibaha mkoani Pwani insha Allah. Nasikitika kuwa huenda sitoweza kuhudhuria kikao hicho kutokana na udhuru dharura ambayo iko nje ya uwezo wangu kwa kulazimika kusafiri kuelekea Nairobi, Kenya. Nasimama hapa. Ni kweli mimi nilisafiri kuelekea Nairobi, Kenya, lakini siku ya kikao kimeanza mimi niko Mirerani. Yaani siku ya Ijumaa nikafanya muhadhara pale, nikarudi siku ya Ijumaa ile asubuhi, siku ya Jumamosi tukapanda gari tukaenda zetu Nairobi, kwa sababu ilikuwa safari yangu ni kwenda Nairobi, na sehemu ya karibu ukitaka kwenda Nairobi ni huku wapita kanda hii ya kaskazini, sio Kibaha. Kwa hiyo katika njia yangu mimi, kwa sababu jambo nilikuwa nalipata Nairobi ni siku ya Jumapili, nikaondoka Jumamosi hapa. Pamoja na kwamba wengine yupo Mirerani kajificha, hakwenda. Nilikwenda Nairobi. Umeelewa? Kama mtu ana tabia za uspy aende pale migration ya kweli kuna mtu alipita hapa tarehe ngapi, ataonyeshwa. Na hata passport yangu ukitazama utaona una muhuri wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo tukaenda Nairobi, na kuna ushuhuda vile vile kwa sababu fanyika ikdi, na mimi niliozesha ikdi ile na palizungumzwa, na mimi katika kaseti ile maneno yangu yamo katika ikdi ile, na ikdi hii ilifanyika sehemu moja ikiitwa Pangani pale Nairobi, karibu na Mahadi Banati maarufu. Tayib, mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2007, na huenda nikachelewa kurudi, hivyo kuna uwezekano wa kutohudhuria kikao hicho muhimu. Pamoja na dharura hiyo, nimeonelea kutoa mchango wangu wa mawazo kwa lengo la kutaka kuboresha zaidi madhumuni ya kikao hicho, na huu ufuatao ndio mchango wenyewe. Moja, ninakiomba kikao chako kitukufu kijadili kwa kina na kuzipatia ufumbuzi na muwafaka kadhia zifuatazo. Bila shaka kufanya hivyo ni moja kati ya hatua muhimu za kufikia lengo kuu na madhumuni ya kikao hicho. A. Mzozo kuhusu kadhia nzima ya uamiri wa Sheikh Salim Rajab Sima.
Bila shaka yeye ndiye aliyechaguliwa kuwa amiri wa Jamaat Ansari Sunna Jasuta na kupewa baia na masheikh wa Sunna hapa Tanzania, na wengi kati yao wamehudhuria kikao hiki. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni pale alipochaguliwa shekhe mwingine kwa siri kuongoza Jasuta kinyume na uamiri wa Sheikh Salim Rajab Sima, na mpaka leo hakuna uelewano baina ya pande mbili hizi. Je, shekhe huyo alichaguliwa kwa madhumuni yapi? Kwa nini uteuzi ule wa Sheikh Sima haukuheshimiwa na kulindwa? Je, zilitumika njia zipi na vigezo gani kumvua uamiri huo aliopewa? Na bila shaka katika mkutano huu lengo lake ni kuleta umoja wa wanasunna Tanzania chini ya kiongozi mmoja. Na kama hivyo ndivyo, ni kwa nini basi achaguliwe amiri mwingine wakati yupo amiri aliyechaguliwa kabla? Na je, mzozo wa uamiri Sheikh Salim Rajab Sima utamalizwa vipi na ili usiwepo tena mzozo huo baina ya wanasunna? Na je, wanasunna watakuwa tayari kuwa chini ya kiongozi mmoja? Pamoja na kwamba sisi tunasema masala ya uamiri ni uhizbia, masala ya imara katika hadhari, masala ya hizbia. Ukisoma katika makala utaona na kauli za wanawachuoni juu ya suala hilo. Kwa hiyo alichaguliwa, lakini amiri. Sasa amiri huyu tayari na umoja ushaundwa Jasuta, vipi ajitokeza mtu mwingine? Alafu leo wanataka kukaa kuunda kutafuta amiri mwingine, kwani yule vipi? Sasa swali jingine linakuja, je, huyo kiongozi mpya atakayechaguliwa au aliyechaguliwa atalindwa vipi ili asimfike aliyomfika Sheikh Salim Sima? Au kila baada ya muda tutakuwa na kazi ya kumchagua kiongozi mpya tena bila ya kupata maelezo yoyote kuhusu kuuzuliwa au kusimamishwa kwa aliyetangulia? Na je, kwa mujibu wa kanuni hizo na utaratibu huo tutakuwa tunaleta umoja au farka? Swala la pili ni mzozo uliopo baina ya Ansari Muslim Center Tanga na Islamic Foundation Morogoro mpaka kufikia taasisi ya Ansari Muslim Center kujenga msikiti jirani na msikiti wa Sunna wa Morogoro. Hili jambo liko wazi hapa kwa hapa, wakajenga msikiti mwingine. Je, chanzo cha mzozo huo ni nini? Manhaji, akida au nini? Na je, ulitatuliwa vipi mzozo huo na ni nani alikuwa mkosaji? Mbona hamyazungumzi haya? Si mzozo baina ya Ansari Muslim Center na wanasuna wa Arusha ambao mpaka hivi sasa, mpaka leo hawana maelewano kabisa na hakuna juhudi yoyote wa kuwasuluhisha, mzozo ambao umesababisha chuki baina yao hadi kufikia kutaka kuleta minakasha ya shari na ushabiki baina yao katika mambo ambayo walihitalifiana. Nini chanzo cha mzozo huo? Nyika tena kwamba hasi tujazozana baina ya watu Majengo na Kandahari, hamna mzozo wowote, dunia itawasuta. D, mzozo baina ya baadhi ya viongozi wa Darul Ulumi Tanga na uongozi wa taasisi ya Ansari mpaka kufikia baadhi ya viongozi hao kutaka kukataa sulhu baina yao, pamoja na kwamba ilifanyika juhudi ya kuleta sulhu baina yao kupitia shirika la Al-Haramain. Je, umoja gani utakaopatikana ikiwa baadhi ya mashehe wana mifundo baina yao? Chanzo cha mzozo huo ni nini? Je, utasuluhishwa lini? E, mzozo baina ya Darul Hadithi Tanga na Ansari Muslim Youth Center juu ya shamba walilopewa na taasisi ya Al-Haramaini na vitu vinginevyo, na pia barua ya fitina iliyoandikwa na kiongozi wa taasisi ya Ansari Muslim Center kwenda kwa wafadhili ili kuwazuia wafadhili hao wasijenge msikiti kwa sababu eti uko shamba, kwa hiyo kutakuwa hakuna mwenye kuswali, madai ambayo si kweli. Mzozo baina ya Ansari Muslim Center na Al-Aziz Islamic Center. Jamani, na yote ninayozungumza mimi nina data na ushahidi wa kutosha, na hao waliokuwepo hapo walikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba kweli sisi pia tuna mzozo. Al-Aziz nao pamphlet yao walikuwa wakiyatoa dhidi ya markaz Ansar Muslim Center, yani Ansar Muslim Center, Ansar Muslim Youth Center. Kwa mizozo baina ya Ansar Muslim Center na Al-Aziz Islamic Center ya Masasi kuhusu mali walizopewa na taasisi ya Al-Haramain, na hatimaye Ansari Muslim Center kudai kwamba mali hizo ni zake. Hali kadhalika G, mzozo unaofukuta baina ya Ansari Muslim Center na wanasuna wa Mwanza, ushapelekwa tawi na utakuja kwa msikiti sasa hivi. Na bila kusahau mizozo iliyoko Singida baina ya taasisi za wanasunna. Hizi zote ni taasisi za wanasunna zenye lengo la kupeleka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Sasa ni nini madhumuni ya mizozo baina yao? Bila shaka kuifumbia macho mizozo hiyo na mingineyo ambayo sikuitaja, bila ya kuijadili kwa kina na kuipatia ufumbuzi muwafaka, hakuna umoja wa kweli utakaopatikana. Na ninasema haya pamoja na kuwa nina imani ya kwamba kuna baadhi ya watu hawatafurahishwa na maoni yangu haya, lakini huu ndio ukweli usio na kificho. Na sikuyasema haya ili watu waridhike au wasiridhike, bali lengo ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huo ulikuwa ni nukta ya kwanza. Mbili, mzozo kuhusu mambo yanayofungamana na manhaji ya salafu salih. Maoni yangu juu ya mzozo huu ni kama yafuatavyo. Kwanza, naomba kuwafahamisha mashehe waliohudhuria kikao kwamba mzozo huu unafungamana na mambo ya kielimu na misimamo na uko tofauti kabisa na mizozo iliyotangulia. B, ninawaomba mashehe wote waliohudhuria katika kikao cha Mombo mkoani Tanga mnamo tarehe 14 hadi 15 Julai 2007, na hata wale ambao hawakuhudhuria kikao hicho kuzidurusu kadhia zote za mzozo kwa utulivu na insafu ili waweze kuzitasawari kadhia hizo vizuri. C. Zipangwe taratibu za kielimu zilizomuwafaka za kuutatua mzozo huo. Mwisho nasema pamoja na kwamba sisi ni wanasunna, lakini kuna mambo mengi tunayoyafanya yanakwenda kinyume na manhaji sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tusiwe wazito wala tusiwe na inadi kujirekebisha pale tunapokumbushwa, wala tusitafute sababu za kuwapiga vita wale wanaotukumbusha kwa sababu zisizokuwa sababu hizo sio sifa za Ahli Sunna. Mwisho tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote katika kufikia haki na kuifanyia kazi. Kasim Mafuta Kasim, nakala mashehe wote waliohudhuria kikao cha Mombi. Kwa hiyo hizi ni kadhia ambazo mimi nilizirusha kwao, na kwa dharura yangu ambayo mimi nimeshaifanya kwa dharura, nikaondoka na sikuhudhuria kwenye kikao hicho, nikisikilizia pia wao watajadili nini. Je, yatajadiliwa mambo kwa mujibu wa maazimio yaliyokuwa yamepangwa kule au la? Na je, haya ninayowaambia ambao wao wanayajua kweli watayajadili au la? Kweli taarifa niliyoipata kutoka kwa muhusika ambaye huyu nimemwandikia barua, Sheikh Hussein Al-Amudi, yeye alikuja akanielezea, pamoja na kwamba taarifa nilizipata si rasmi, lakini yeye alikuja akanielezea kwamba kikao kilikaa na akachaguliwa amiri na naibu wake na mweka hazina na katibu. Watu wanakulaumu sana, kwa nini wewe hukuhudhuria? Baadhi ya masheikh wamekasirika sana kwa sababu ulikuwa umepanga kummaliza Barahiani. Sasa wewe ukuwepo, wewe watu wangemmaliza, wewe ukuwepo, watu walikuwa na yao tu kusema wewe ukuwepo. Akazungumza aliyozungumza mpaka mwisho. Alipomaliza nikamwambia mimi nafuata mwito, naangalia mwito waniita kwenye nini? Sasa mimi nilichoitiwa naona sihusiki, kwa sababu mimi simo katika umoja huo unaosema wewe. Huu umoja feki ambao umeunda makundi ya watu tofauti tofauti, mimi simo. Nimwambia wallahi wa billahi ni shahidi, namwambia dhahiri shahiri, na niko tayari kumwambia yote dhahiri shahiri kwamba huu umoja feki mimi simo. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na masala ya umoja wenu, pangeni mkae kitu kimoja. Ikiwa kuna haja ya kujadili mambo haya kielimu, sasa niiteni, kwa sababu najua nyote mtaungana, mtakuwa kitu kimoja. Sasa tukamwambia wewe ni tablighi. Haya tumemwambia na Sheikh Hussein Al-Amudi, kaseti hii apelekewe na Mwenyezi Mungu, Allah ni shahidi. Mimi nimemwambia mbele yake, Al-Akh Abubakar Bonte nimemwambia mbele yake, tumekaa hivi, nikamwambia wewe ni tablighi na nakuomba msamaha. Nikamwambia nakuomba msamaha kwamba mimi nilifanya kusuri au nilifanya upungufu, sikuweza kukufikishia kabla ya hapo, lakini leo sasa nakufikishia wewe ni tablighi. Sio kweli, mimi natoka nao tu. Sheikh, leo watoka nao hapa Tanzania mpaka South Africa, wafika unakwenda nao, wewe ni tablighi. Watoka nao vijijini, wapanga mambo ya makongamano ya nini, majitimai ya tablighi, wewe ni katika wao, wewe ni amiri wao. Sasa unawapa picha gani watu wengine? Lakini tunataka tujue itikadi zao, mimi natoka nao kwa ajili ya kutaka kujua itikadi zao. Na akazungumza mambo mengi, nikamwambia je, mimi siku moja mkiniona natoka kwenda kwenye maulidi, mara katika hili, mara ni kwenye khitma, nauliza nataka kujua mambo yao, mtanihesabu vipi? Hili ikawa ni swali gumu, hataki kulijibu, lakini sasa mimi nataka kujua tu mambo yao. Huyu Ibn Baz mwenyewe alitoa maswali mengine, yeye watu wanataka kumletea tu, si hakika yeye ajibu tu vile anavyoletewa. Nikamwambia ni kweli Ibn Baz anajibu kwa mujibu anavyoletewa, lakini wanaomletea ni watu thiqat, na yeye anawaamini, na yeye anajibu kwa mujibu vile alivyokuwa ameletewa. Ibn Baz hakuwahi kuhudhuria maulidi, lakini ashajibu kwa maulidi ni bid'a. Sasa wakubali ukubali. Sasa mimi umoja huo mimi siukubali, kwa sababu mmoja katika viongozi mliowateua hivi sasa yuko Unguja kwenye ijtimai ya tablighi. Sasa mimi nitaingia kwenye umoja huo? Huyo mwenzenu Barahiani sasa hivi amedhihiri wazi kuwatusi maulama wa sunna, na kuna kesi kimeletewa sasa hivi hapa, kuna kijana mmoja, kijana wake Abasi Yasin, azungumza wazi hapa, mtukana Sheikh Rabii ndani kwenye kaseti hii, wazi kabisa, dhahiri. Haitakuwa ushabiki nikiweka,
La, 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 usiweke.
tusiweke haya,
Na naomba ikhtisari kidogo.
kwa sababu jambo hili linakuwa linazunguka, linaonekana kama vile ni tashwihi ya dawa ya salafi, kwamba hii dawa imeleta farka, watu wanataka kuleta umoja. Mimi nasema hivi, namwambia yoyote yule, umoja wa sampuli hii mimi siutaki, sitaki umoja huo. Naomba nyinyi sasa wenye umoja huo unganeni safu moja, kaeni upande wenu na sisi tutakaa upande wetu, tupambane. Je, utabilighi?
Je, uikhwani? Je, usururi? Je, vitu hivi viko ndani ya manhaji ya salafi salih? Uamiri, bai'a, uwanachama, sio vitu gani? Wekeni katika mjadala tuyajadili mambo haya, msikimbie, kwa sababu sisi ni watu sasa hivi tuko tofauti. Sasa mimi naona kwamba haya ni masala binafsi, lakini yanafungamana na masala ya manhaji ya salafi salih, kwamba sisi tunataka farqa, tuitwe kwenye vikao vya mashekhe vya nani, wao wakae kwenye vikao vyao, sisi hatuko tayari kuhudhuria kwenye vikao hivyo mpaka yaeleweke twaitwa kwenye nini. Sikujadili umoja mimi kwa sababu simo katika umoja huo. Kwa hiyo wakakaa wakazungumza, shekhe nasikia omba ruhusa, mpewe hivi mkapambane naye. Watu wamtazama, bwana mmoja anasimulia ananiambia sisi tukawa tumtazama, shekhe vita ishakushinda uomba ruhusa leo. Kwani hapo ulipopambana siku zote ilikuwa upewe ruhusa na nani shekhe? Kwa hiyo ikawa imani, nikamwambia shekhe vile vile hayo maneno ya kusema kwamba kuna watu walikuwa wanataka kumkomesha Baraiani lakini wanaokuja, nikamwambia hao pia si wa kweli. Kama wana yao wangesema, kwani mpaka mimi niwepo? Na mimi siogopi kwa sababu naweza nikamtaja mtu kwa jina kwamba fulani aliniambia hivi, lakini sio maana pake. Kwamba fulani kasema hivi kuhusu Baraiani, fulani kasema hivi, hao hao wenyewe hawako kitu kimoja. Ndio maana nikamwambia Sheikh Hussein Al-Amudi kwamba huu umoja ni kama vile Mwenyezi Mungu anaposema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Tazani kitu kimoja, nyoyo ziko tofauti. Huyu na huyu vita. Mmoja katika wao naibu amiri anaambia mbele yangu mimi na Sheikh Hussein yuko na wengine wako, mimi siko tayari kufanya suluhu na Baraiani. Yule ni simba. Yule hana hija yule. Hata akirudi hija atakuja kutula sisi. Kwa hiyo mimi sikubali. Sasa maneno kama haya, alafu tuamue kuna umoja, su baraza la fatwa, su baraza la nini? Jasuta iko wapi? Mpaka ikaitwa Basuta, sasa kuna Basuta. Basuta. Kwa hivyo nadhani mpaka hapo itakuwa imetosha. Na mimi naomba kwamba msichokoe chokoe, kwa sababu mkichokoa chokoa hivi sisi tutasema, tuambie tu sisi tunatukana. Tuulize maswali ya kielimu. Sasa swali jingine limekuja hapa, mtu anapotaka kuoa anatafuta binti mwenye dini na tabia nzuri na sifa nyinginezo alizosema Mtume. Je, inapotokea mwanamume hana sifa hizo na ndoa ishafungwa, hafati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hukumu yake nini? Tumeambiwa uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono, na wengine wanasema ni lazima kuvaa niqabu, soksi na gloves. Ninaomba ufafanuzi, na kama kauli hiyo iko kwenye hadithi niambie. Nasikia Sheikh Muhammad Hassan. Hii hati ya mwisho sijaelewa. Kwa hiyo maswali ni haya kwanza. Tafadhali. Swali la kwanza, mtu anapotaka kuoa anatafuta binti mwenye dini. Alafu kumbe tofauti mume mwenyewe naye pia vile vile akiozeshwa kumbe yeye hana, si mdini. Sasa inakuwaje? Hili ni swali la kwanza. Naona ungejibu hili kwanza alafu baadaye. Haya, kuna swali la habari niqab, nadhani Abu Bilal
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Mimi nitajibu swala la kwanza. Swala la pili atajibu Sheikh Muhammad Hassan Abu Abdurrahman. Swala la tatu atajibu Abu Hashim. Inshallah. Kuhusu swala la kwanza, kama tunavyofahamu ndoa ni ibada na ndiyo msingi wa maisha, na Uislamu unatuhimiza ya kwamba mtu anapotaka kuingia katika marhala hii ya ndoa lazima ende kulingana na misingi ya dini ilivyowekwa, namna Uislamu unavyotufundisha. Sasa hapa utakapokuwa wewe wafanya ibada kama hii, malengo ya ndoa wayajua. Kwa nini waoa? Kwa nini naoa? Kwa nini naolewa? Kwa lengo gani? Nani ambaye atakayenifaa niishi naye katika maisha ya ndoa, sawa ni mume au ni mke? Maisha yale twatarajia kwamba baadaye tutapata vizazi. Vizazi kama vile vitahitaji tarbia ya malezi ya Kiislamu, ili malezi kama yale yawatoe rijali, watu ambao watasimama waitetee dini ya Mwenyezi Mungu, waidafe dini ya Mwenyezi Mungu, wawe watakuwa ni viongozi, wazazi wema, mujtamaa wa Kiislamu Uenee na utapakae katika misingi ya Kiislamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrishwa. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu mashabab waliooa wenye watoto ni ya kufikiria. Mtu atakuoa, wewe mwenyewe jitizame, kwa nini naoa? Tatizo ni kwamba leo yote haya au maswali kama haya yakija na mengineo mengi ambayo tutaraji huenda yakaja katika semina kama hii, ni kwamba mtu hakai akajiuliza, mimi kwa nini naoa, kwa malengo gani? Akatafuta jawabu chini ya kivuli cha Qur'ani na Sunna. Ikiwa sisi tunaambiwa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ndoa ni stara, ndoa ni ibada, ni kukamilisha nusu ya dini. Sasa ikiwa wewe utakuwa wewe wataka kuingia katika ibada, ibada yenyewe unaotaka kuifanya huijui, utaifanya vipi? Ni kama mfano wa swala, ni kama mfano mwingine yote. Ndoa ni ibada. Watu wafikiria kwamba ndoa mtu ni kustarehe na mkewe peke yake, au mtu amanake aulizwa kwa nini waoa, atasema kwamba mimi naona kwamba afadhali nioe, nimefikiria umri wa kuoa, nina mahari, rafiki zangu washaoa, ndugu zangu waoa, mimi nao. Hilo ndio lengo la kuoa ambalo Mwenyezi Mungu alokuambia ndani ya Qur'an, ambalo mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuambia na Qur'an. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa utakuwa waingia katika ibada ya ndoa, malengo bado hujayajua kivuli cha Qur'an na Sunna, haya yatatokea, na halafu mwishowe yatatokea kwamba ule mujtama ambao tutakaopata sisi, vizazi tutakavyovipata katika natija ya ndoa vitakuwa vizazi ambavyo havina mwelekeo, na yule mama yao ambao tutarajia kwamba awe ndiyo madrasa ya kwanza ya mtoto atakuwa ni mama ambao hana mwelekeo, hana tarbia, hana dini, na hali kadhalika mume kama yule atakuwa ni mume ambaye hana dini, hana tarbia, kama haya tunawaambia kwamba ana tembo na mengineo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu, kwa sababu hili ni tatizo, na tatizo kama hili kabla ya kulijibu moja kwa moja mubashara, tuliangalia tatizo hili na mengineo kama haya, msingi wake ni nini? Ni kwamba watu waingia katika ibada kama hii waozana kamathali lhimari yahmilu asfara, kama manake kumtukua punda ukambebesha vitabu, atajua faida ya vitabu nini? Sasa huyu bwana harusi ambaye manake hajajua misingi ya ndoa nini, mambo gani, procedure gani azifuate ili ndoa yake iwe nzuri, na yule mwanamke hali kadhalika, maisha taban yatakuwa ni mabaya. Kwa hivyo mimi nasaha yangu ya kwamba anayetaka kuoa, anayetaka kuolewa, anayetaka kuoza, lazima tafadhalini muangalie misingi ya Uislamu sahihi juu ya ndoa. Nani wa kumchagua? Wewe mwenyewe uko tayari, utaijua namna ya kutekeleza ibada kama ile, majukumu, hukuku zaujia utazifahamu, uko tayari kutekeleza, na ule mwenzako hali kadhalika. Almuhim, kila tarafaini kuwe kuwa na nini, kuna malengo, kila mmoja afahamu. Hii itakuwa manake ni dawa ya kutatua tatizo hili na tatizo mfano wa hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa tatizo kama hili lilitokea, ushafanya makosa ya kwamba haya niliyokuambia sasa hivi hukuyafanya katikati ya ndoa, dadangu, uliuliza kwamba mume ukajua kwamba ni mume ambaye hana dini, na hili ulikuwa yatakaniwa ulijue kabla ya wewe kufunga ndoa au kuozwa au kuoa. Na ndio nikasema tatizo sugu si hili jawabu nitakalojibu. Tatizo ni kwamba tokea msingi. Sasa huu msingi tukiweza sisi kuweza tukianza msingi wa sawasawa, haya hayatotokea. Kwa hivyo sasa mimi nasaha ambayo nakupa dadangu, wewe jaribu kiasi utakazoweza, sawa tatizo hilo kwa mume au kwa mke, umrekebishe, umpe nasaha, umpe vitabu vya dini, mpelekee kaseti za mawaidha, na vile vile ikiwa waona kwamba kuna watu hawaheshimu au jamaa zake mustaqimu sawasawa, nenda vile vile akazungumze nao, waje ampe nasiha, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika njia njema. Hii ndio jambo ambalo manake lilobaki. Kwa hivyo wewe zidi kumpa nasiha, Zidi kuombea maneno mazuri, zidi kumpa mauidha, kumpa vitabu vya dini, watu wa dini wazungumze nao. Jaribu kila kadri ya uwezo wako. Leo itafikia hadi ya kwamba sasa umejaribu, hali ya kwa yeye ni musiru katika maasi, balagha sailu zuba, mambo yamfika juu, bado hasikii, bado ni asi, ana pombe, yuko katika hali mbaya, unjaribu njia zako za nasiha. Sasa hapo ndugu yangu, dadangu Muislamu, itabidi wewe ili kujiokoa na moto, ili kujiokoa usije ukaingia katika majanga mabaya zaidi ya yale, afadhali uende kwa kadhi, ujiapishe, ufanye fasi, na wewe utakuwa manake huna masulia au huna lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kwamba wewe ushafanya bidii, baada ya kwamba wewe ushajitahidi katika kila ndia ambazo wewe wajua au Uislamu ulioweka za kumpa nasiha na tawjihat. Wallahu a'lam. Suala la pili nataraji litazungumzwa na litajibiwa na al-akh Abu Abdurrahman, ikiwa kuna tawjihat na viongezeo kutoka kwa wenzangu, la bas.
Jazakallah khair.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nafikiri swala lahusu habari ya niqab.
Niqab.
Nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaridhisha hijab alikuwa na malengo. Malengo hasa ni kwamba ni kuondoa ufisadi na uharibifu katika mujtama. Sasa ikiwa lengo kuu ni hii ya kwamba usipatikane ule ufisadi ya watu kuchunguliana, basi ni wajibu mwanamke avae niqab. Na aje anambie mtu hata siku moja sitokubaliana naye, anaambia kwamba shekhe bwana, kwani aura ni uso tu, hakuna sehemu nyingine? Sitokubaliana na wewe kulingamana na tamshi kama hili, kwa sababu mimi ninavyoamini mimi binafsi ni kwamba hakuna kiungo kizuri kinachovutia kuliko uso, au sivyo? Nani katika nyinyi alimwambia nakupenda, napenda guu lako, wallahi napenda shepu la hijabu, wallahi sijui napenda kule kurusha kwako mkono, isipokuwa wewe uliona uso ukapendezewa na uso. Sasa ikiwa hali ni hiyo, ni kwamba ni udhun hassas, ni kiungo hatari na ni kiungo ambayo kwamba bila shaka inaleta fitna na uharibifu katika mujtama, ni aula zaidi izibwe hiyo, uso ifunikwe na iwe hijabu ni jambo la lazima. Haya ndio yale yanayozungumzwa na ulama wetu jazakumullahu khairan, na dalili ni nyingi sana katika Qur'an. Mimi sitaki kwenda zaidi ya hapo kwa sababu napenda Abu Hashim akizungumza, nampelekea kipaza sauti.
Abu Hashim alaykum.
Almuhimu, kabla swali la mwisho, naona na swali la kwanza ni kimoja. Swali la mwisho na la kwanza ni kitu kimoja, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea na hili swali, tuendelee mbele.
Na la kwanza. Wewe, swala hii una nini? Una ziada si?
Kidogo kidogo Sheikh Abdul Basit. Huyu dada kwa kifupi, dada aliulizia kwamba aliolewa na mume ambaye alikuwa kafiri, bahati nzuri akasilimu. Alafu baada ya kuishi naye yule mume ikawa ana mambo yale yale ya kikafiri, kunywa tembo, mambo yote yale ya kikafiri, hata kusali. Kwa hiyo anaulizia afanye nini. Sasa nadhani ndivyo alivyosema Sheikh Abdul Basit kwamba ni sawa sawa na maswala yaliyopita. Yeye anatakiwa kwanza amnasihi, ampe nasaha. Ikiwa haitawezekana basi afasikh ndoa kwa kadhi, ajiachishe, kwa sababu yule aonekana alisilimu kwa ajili yake tu, huyu bibie hakusilimu kwa ikhlas, hakuwa na ikhlasi ya kusilimu, yeye alisilimu kwa ajili ya huyu mwanamke. Mtume anasema man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Na waumini wako wengi dadangu, waumini wako wengi. Kwa hiyo tafuta mu'min tena mwenye manhaj sahih, mwenye aqida salima. Usije ukachukuliwa na mahizbu wakaenda wakakuandikisha wanachama sijui na nini. La, wako watu ambao wana msimamo mzuri, aqida salima na manhaj sahih, wanataka waume. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, wallahu a'lam.
Jazakallah.
Sheikh Abdurrahman, naona umegusa pahala, itabidi tena nikuulize.
Naam, bismillah.
Juzi kuna mtu mmoja ananiambia, asikia jamaa hao watu wa manhaji wamefutwa hivi karibuni, kwamba kama mume yuko katika manhaji ya salaf na mume ni hizbi, yatakikana atafute talaka. Sasa haya maneno yako kidogo yananitisha mimi, na wewe una msimamo huu.
Nafikiri kwa hakika yule anayefahamu manhaj, sidhani kwamba sisi tuwazungumzia wanafunzi wetu au muslimuna amatan kwamba mwanamke yoyote ambaye ni salafia atakayeolewa na mtu kama huyo awe na madhehebu fulani, kinyume isipokuwa ni kule kuelekezana njia sawa tu. Lakini masala haya watu wamezungumza mengi na yajulikana na yamerudiwa vizuri sana katika baadhi ya vitabu ya kwamba mikono tuseme vitengele vya mkono na uso na nini na nini hivyo kwamba si aura. Lakini mimi bidhati yangu kulingamana na vile nilivyosoma na nilivyoona wakizungumza ulama jazakumullahu khairan, ni kitu muhimu ni kwamba tujue kwamba jambo hili limewekewa kwa sababu gani. Kuna sadu dharar, kuna kitu fulani sitoogopea kwa kuwa lisitokee. Sasa linapokuwa jambo kama lile tuliogopea sisi, ni lazima tutafute ile njia ya kutotokea jambo kama lile. Wala sisi hatusemi ya kwamba mtoto yote wa kike ambaye aolewa na hizbu au ambaye kwamba uso wake ni wazi asiolewe, mambo kama yale hatuna. Lakini sisi wake zetu pamoja na baadhi ya mashehe wetu jazakumullahu khairan bikulli ihtiram wal hub, wasema kwamba uso iwatwe wazi na dalili wanazo na tuafiki kwa ilmu, lakini sisi tumetosheka kutokamana na yale tuliyosoma kusema kwamba madamu hijab imefaradhiwa kwa sababu ya uharibifu fulani kukatwa, basi ni wajibu ifuatwe, na sisi tukafuatia vile vile, na tukaona hakika mwanamke yeyote anayevaa hijabu sawa sawa, hakuna mpotofu yoyote aweza kumsongelea, ila isipokuwa mwanamke ambaye yeye mwenyewe ajulikana tangu hapo ni mharibifu. Mwanamke mwenye hijab kamili, hakuna mtu yeyote afikie atakayefikiria Firauni wake, hawezi akamtapilia kule akamwambia dada waelekea wapi?
Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Hilo ni jambo wazi na kila mmoja anaelewa, wallahu a'lam bisawab.
Sasa kina mama wazidi kuleta maswali huko. Alafu swali la pili nitakalolifanya nitakuwa na utaratibu mmoja kwamba kama mtu ameuliza inabidi nimruke. Kuna mahala fulani nilihudhuria, kila anayenyanyua mkono ndio anayeruhusiwa. Mimi nasema sio uadilifu. Uadilifu ni kila mtu apate nafasi. Mimi ninaposema, Sheikh Kasim anajua, niligomba pahala fulani. Nikasema hapana, hii si sahihi. Yaani ina maana kama mtu amekaa hapo mbele yako anakaa anaweza kukaa na speaker robo saa, hapana. Sasa ndio nitakaotumia huu mtindo. Kuna watu nimewakariri nitawaruka. Ushajibu swali lingine hapo.
Na Sheikh, mimi nauliza swali langu pamoja na kuwa umesema kwamba kuna masala yasiulizwe, lakini kwamba kwa sababu kuna faida ndani yake, mimi nimeona niulize swali hili. Katika ufafanuzi wako wa swali ulioulizwa kuhusiana na vikao umejibu, na katika kujibu kwako umesema kwamba Kufuatana na mahizbi unavyowafahamu ni moja pia ya sababu huenda kwamba zilikufanya usihudhurie. Lakini je, hao waliokuwa wamehudhuria katika kikao hicho wote ni mahizbi?
Mimi ndio kujibu swali hili. Jibu.
Anta abuha. Anta abuha.
Nishaeleza mimi sasa, iko wazi.
Sheikh Kasim anasema ameeleza kirefu sana mpaka koo inamuuma sasa hivi. Kwa hiyo anataka nimjibie hili swali, pamoja na kwamba mimi si mhusika mkuu, lakini nitajaribu. Sheikh, nadhani umeuliza swali kwamba je, hao waliohudhuria ndani yake wote ni mahizbu au kuna watu ambao wamo katika manhaji? Nadhani ndio swali kuu liloulizia. Kwa hiyo kwa nini hukwenda maadamu kuna watu ambao wamo katika manhaji yako? Nadhani pengine ndio swali lako.
Naam. Naam.
Kwa kweli waliohudhuria sikuwapo, lakini kwa nilivyosikia ni kwamba watu walikuwa wengi, mashehe walikuwa wengi, wengi wao ni hao jamaa zake huyo bwana. Na kwa upande wa manhaj, kwa kweli kama walikuwapo basi ni wenzake Kasim ambao wamekwenda kusikiliza kumetokea nini na kutatokea nini, lakini ni kwamba wengi ni kwamba ni jamaa zake yule bwana, na ambao si jamaa zake basi ilikuwa bado hawajakubaliana na manhaj, bado wao wana wasiwasi na manhaj, hawajaikubali vizuri. Kwa hiyo ndio maana Sheikh Kasim akasema kwamba umoja unaotakiwa ambao yeye yuko tayari kuhudhuria ni umoja ambao watu watakuwa katika manhaj sahih na aqida salima, si umoja ule wa mchanganyiko wa maji machafu kama anavyouita Abu Bilal hafidhahullah. Hivi ndivyo anavyosema Sheikh Kasim hafidhahullah. Labda vinginevyo mwenyewe ataendelea, sijui, wallahu a'lam.
Sina cha kuongeza, ndio hivyo hivyo. Alqawlu ma qala. Jazakallahu khair.
Salamu alaykum. Sheikh, narudi nyuma katika suala la nikabu. Umesema kwamba kazi ya nikabu ni kuficha uzuri wa mwanamke au wanawake wathamaniki. Sasa mimi nauliza, je, wanaume wenye sura nzuri kama alivyokuwa Nabii Yusuf, itakuwaje wao watafanya namna gani wanawake wasiwatamani?
Ahsan, jazakallahu khair. Hilo si geni, msilichekee, si geni. Kuna baadhi ya ulama walifanya hivyo salaf, walikuwa wazuri wakivaa niqab. Naam, jambo liko au si hakuna jambo? Liko bwana, sione kwa jambo geni. Wako baadhi ya ulama walikuwa Mwenyezi Mungu amewapa uzuri, kwa uchamungu wao na kwa kuchelewa wasiingie kwenye fitna, walikuwa wakivaa niqab wakijistirisha. Na haya suala ni kwamba hijabu aloamrishwa mwanamume ni kuinamisha macho. Wewe ushaambiwa waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim.
Yaghuddu min absarihim yahfadhu
Wewe una hijabu yako na yeye ana hijabu yake, lakini kwa kwamba yule ni kiumbe hasas hatari, ndio akaambiwa yeye ajifunike gubi gubi nzima, lakini wewe ukaambiwa bwana, una haya, angalia chini. Kwa hivyo pana tofauti kubwa sana baina tukisema tufaradhie mathalan tuseme kwamba mwanaume avae hijabu kama wale salihina wengine wale waliofanya, kuna tofauti kubwa sana baina ya yale na haya tunayozungumza inshallah.
Swali la nyongeza, bado huyu mwanamume anatashwishi. Unaonaje mtu amepewa mwili, amejazia jazia, kisha na jinsi yake iliyobana na ana tisheti yake amechomeka, nundu kidogo inaonekana kwa mbele, kwa nyuma kidogo hivi, unaonaje kuchomeka
Nafikiri huyu mtu, naam, mtu huyu kwa hali aliyo, sidhani ni mtu wa kutamanika huyu.
kisheria? Unaonaje?
Kwa hakika mwenye fitra salima, insan alladhi yatamatta bi fitra salima حينما يلبس إنسان مخالف للشريعة لا أظن أنه yanjaru ilayhi, la adhun, sidhani kwamba mtu ambaye kwamba kabeheleka kimavazi sampuli hiyo, ambaye yani mpaka sehemu zake zingine za dhihiri mukhalafatan li sharia, sidhani mtu mwenye mantiki salim aweza akaona kwamba kamwangalia akapendezewa na jambo katika hili. Sisemi kwamba hakuna, sisemi sidhani kwamba hakuna, iko, lakini wenye mantiki salim na imani ya Kiislamu sifikiri kitu kama hicho kinaweza kikapatikana. Lakini ikiwa imepatikana ni jambo ambalo kwamba larudi kwa ule mwanamume mwenyewe, ni jambo la haramu. Kabla ya kila kitu, kule kuidhihirisha hajmu aurati nafsaha haram, la yajuz. Kule kuvaa nguo isiyokuwa na heshima inaukhalif mafundisho ya dini ya Kiislamu. Hali ya kwamba tumepewa mlango mzima inaitwa babu libas katika vitabu vya Sunna, makosa yamrejelea yeye na madhambi atapata yeye. Wallahu a'lam.
Mimi nilikuwa nauliza swali langu kwenye kuhusu Ibn Sina. Umesema hatuwezi kumkufurisha mtu mpaka iwe mwanazuoni amemkufurisha. Sasa mimi nilikuwa nauliza huyu Ibn Sina ni mwanazuoni gani ambaye amemkufurisha?
Labda kabla swali halijajibiwa, Ibn Sina kuna kaseti zaidi ya mihadhara, karibu kila muhadhara umefanyika muhadhara na washatajwa maulama chungu mzima waliomkufurisha. Sasa tulikuwa tunapendekeza, kwa sababu swali hili limekuwa ni mukarrar hakika,
Au asome makala namba 12.
makala namba 12.
Shukran.
Asalamu alaykum. Sheikh, swali langu nilikuwa nauliza juu ya hii manhaji salaf saleh, kwamba kwa sababu matatizo mengi yamekuwa yakitokea katika jamii hasa za Kiislamu, na tatizo kubwa limekuwa ni hasa kwa wanasuna ni kusoma. Sasa kwa matatizo ya kifamilia, na wengi wao wamekuwa wakikimbilia mahakamani wapi na sehemu zingine hizo ambazo kama BAKWATA na kadhalika. Sasa kwa mujibu wa manhaji salaf saleh ni kwamba watatue wapi matatizo yao, na ukizingatia kwamba hamna makadhi wa Kiislamu na kadhalika. Asalamu alaykum.
Bismillahirrahmanirrahim. Naam, swala zuri ndugu yangu. Nafikiri ni neema kubwa Mwenyezi Mungu alaipa da'wa hii, da'wa salafia, ya kwamba kuna baadhi ya mikoa wako maduati, na vile vile hapa Tanzania wako mashekhe wa da'wa au katika manhaj, na vile vile nchi jirani wako mashekhe wa kimanhaj. Kwa hivyo iwapo pana tatizo la kifamilia ndani ya nyumba na wewe ni mtu wa manhaj, ubora nenda kwa ndugu zako ambao wako katika manhaj, ukazungumze nao, waeleze matatizo yao, ili na wao waone watakusaidia kinamna gani katika kuisikiliza kesi kama ile na kujaribu kila wawezalo kuleta sulhu na kuifanya ile nyumba yenu yenye kusimama. Kwa hivyo nenda kwa ndugu zako ambao ni manhaj ya kisalafi, na ikiwa utaona bado kwa utata, wasiliana na Sheikh Qasim na wenzake, na hakika kwamba wataweza kukusaidia kiasi kikubwa. Wallahu a'lam.
Tuna dakika 7 tu, ikifika saa 11:30 ndio mauidi. Tuna dakika 7.
Shekhe, mimi nauliza kwenye sehemu ya mwanamke kumpa mwanaume nasaha. Je, kuna takyidi yoyote ya kumtumia mwanamke kwamba atumie muda fulani, ikipita muda ule ili aweze kujihulu?
Hebu fafanua kidogo.
Umesema kwamba mwanamke ikiwa mume wake anaenda kinyume na sheria, yule mwanamke achukue jukumu la kumfikishia nasaha mume wake.
Tayeb. Naam.
Je, kuna takyidi ya kumfikishia nasaha yule mwanaume, yaani muda fulani?
La, sidhani kama kuna muda fulani. Ni yeye mwenyewe ajitahidi, na iwapo atajihisi ya kwamba pale alipofika amejaribu kila awezalo katika kumpa nasaha mume wake na haikufaulu, kwa asafika mahali ambapo ahisi ya kwamba mimi ninajaribu kwa muda wa kutosha, sasa pale ndipo aweza akaamua.
Sababu yani maafa haya yamekuwa makubwa zaidi katika jamii, kwamba mtu anaweza kakaa miaka 10 na mtu haelekei katika manhaji, huku anasema kwamba nampa nasaha.
Tayeb. Tayeb. Sasa naam,
Labda katika watu wema waliopita kuna athari yoyote?
masala ya athar, mimi hakika binafsi sijaona athar, na ikiwa kuna mashekhe wenzangu ambao wao wanaona athar kama hii, basi wataweza kuieleza kwamba kulipatikana na athar, lakini mimi nakwambia haikuwekwa muda muhaddad ambao manake wa mwanamke kumpa mumeo nasiha. Wakati atakapohisi mwanamke kwamba amekaa muda wa kutosha na akasubiri na ametumia kila mbinu ya kumpa nasiha, na nasiha kama ile mume wake hakunufaika nayo, mbali na kuwatumia watu, mbali na kuwatumia pengine watu ambao wa kidini, yani wanaojaribu kwamba yeye watamweza wampe nasiha, pia haikufaulu, kwa sababu manake anatumia kila njia lakini haikufaulu. Basi kwake yeye ni bora ajiepuke au aepukane naye kabla ya kuja matatizo. Na ikiwa pengine kuna yoyote katika salafu salih ambaye pengine alimtokea haya akatumia mbinu fulani au kwa na dalili fulani, yani urahibu ikhwanana almashaikh watoe kauli yao. Nafikiri hamna.
Shehe, mimi nilikuwa nauliza kwamba umesema katika kile kikao kilichofanyika kule Kibaha, kwa mujibu wa kauli kwamba wote wale walikuwa ni mahizbi. Sasa ambaye anaonekana anayeshambuliwa zaidi ni Sheikh Salim.
Labda nimsaidie shekhe kama alivyonisaidia katika kulijibu swali hili. Sidhani kama shekhe alisema kwamba wale wote waliohudhuria pale walikuwa ni mahizbi. Hakukata hivyo. Nadhani waliokuwa kwa makini wamegundua hilo. Isipokuwa alichozungumza ni kwamba wengi katika waliokuwepo pale, ukichangia na wale ambao walikuwa wameitisha kile kikao, kwa sababu muitishaji wa kikao kile kwa mujibu wa barua ni Sheikh Hussein Al-Amudi. Sheikh Hussein Al-Amudi tablighi. Na sisemi kwamba labda nazungumza huko pembeni, mimi nishamwambia yeye mwenyewe na hapa nabainisha hivyo kwamba yeye ni tablighi. Na mwito ulioniita mimi, lau kwamba ungekuwa uko ndani ya yale madhumuni tulikuwa tuliyapanga kwa ajili ya kujadili jambo la manhaji kwa ujumla ili ipate kufahamika na si kujadili masala ya umoja, mimi ningekwenda nikafanya kila namna za kuweza kwenda ili tuweze kuifikisha manhaji ya salaf salih. Lakini masala ilikuwa ni kujadili umoja ambao mimi siutambui wala simo katika umoja huo. Dai. Kwa hiyo kwa nini sasa mbona ashambuliwa mmoja? Mbona mmoja tu? Baraiani, Salim Baraiani, Salim Baraiani, Salim Baraiani. Nadhani nitangulia kusema kwamba huyu bwana ndiye kinara. Yeye na taasisi yake na naibu mudiri wake na mamudiri wake wa majimbo na mudiri wa habari waliamua kusimama na kufunga njuga na shekhe kutoka Chundwa, pia vile vile kijana machachari ambaye damu inamchemka kama mwenyewe anavyoitwa, anamchemka kwa dawa, Bwana Abu Hamza. Hawa ni watu ambao wameamua wenyewe kwa makusudi kupotosha ukweli juu ya dawa ya salafi. Wakaita kwamba kuna dawa salafia jadida, wakaita kwamba kuna jamia, wakaita majina tofauti tofauti, wakebehi, kejeli, hawa wapinga jihadi, hawa fikira zao ni dhala, mashekhe wao kadha. Wakatukana mashekhe na wakasanifiwa hapo kwa dawa eti wanatetea sunna na kuwatahadharisha watu juu ya fikira potofu salafia jadida. Hawa ndio waliojitokeza dhahiri shahiri. Kwa hapa Tanzania sijawahi kumuona mtu mwingine, si Jabiri Katura wala Sheikh Ali Sariko wala Sheikh Salim Rajab Sima wala Juma Poli wala Muharram Juma Doga wala Sheikh Rajab Mnenge wala mwingineo. Sijamsikia akisimama na kufanya muhadhara juu ya kufanya upotoshaji juu ya dawa ya salafi, isipokuwa ni mmoja aliamua kujidhahi, kujiweka wazi mwenyewe wazi kabisa, na akatoa muhadhara unaoitwa Salafiyatun Jadida, kwamba kuna salafia jadida.
Huyu sisi tutamuandama mpaka dakika ya mwisho. Wapende wenye kupenda, wachukie wenye kuchukia, na kila atakayefuata nyayo zake sisi tutakwenda naye biidhnillah. Na si Kasim Mafuta peke yake, atapambana na maelfu na mamia ya watu ambao wamesimama katika msimamo huu, na kwa hoja bwana, na si kwa maneno matupu. Kwa hiyo haya tunayozungumza sisi tuna hoja nayo, tuna ushahidi wa vitabu, tuna ushahidi wa maandishi, umeona, ya wanawachuoni. Na nataka nizungumze, natoa mifano. Unajua nikiuliza maswali kama haya, saa nyingine na penya penya natokea sehemu nyingine, lakini mfano unatolewa mifano, mathalani shekhe fulani mtu wa sunna, Sheikh bin Baz mwenyewe kaandika kitabu, kaandika barua kumtetea Sayyid Qutb, asema huyu ni katika wanawachuoni wa sunna. Sisi tunathibitisha hapana, sio kweli. Sisi tunasema kwamba mtu akifilisika, mfanyabiashara akishafilisika, alama yake ni kuanza kupekua pekua madaftari ya kale. Hiyo tazkia aliyoandika Ibn Baz ni ya mwaka 66. Kweli ilikuwa bado hajafahamu yeye mwenyewe Ibn Baz kwa bado hajafahamu yale matatizo aliyokuwa nayo Sayyid Qutb, lakini baada ya kusoma na kufuatilia, Ibn Baz ametoa kauli katika kaseti ambayo niko nayo mimi inaitwa Afatul Lisani kwa sauti, na vile vile katika kitabu kinachoitwa Baraatu Ulama al-Umma ambayo nilikuwa nikionyesha hapa, Sheikh Ibn Baz ana kauli hapa ndani kuhusu Sayyid Qutb. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen asema mimi kusoma kwangu vitabu vya mtu huyu ni mara chache sana. Jana kitabu hiki kinaitwa Baraatu Ulama al-Umma, kuwatakasa wanawachuoni wa umma huu, min tazkiyati ahli al-bid'a, kutokana na tazkia iliyotolewa kwa watu wa bid'a, wal madhamma, na kulaumiwa. Wafihi, ndani ya kitabu hiki mna arraddu, jawabu ala man ja'ala, kwa yule ambaye aliyefanya shafaata Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kuombea Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala fi Sayyid Qutb, kumuombea Sayyid Qutb asinyongwe, ithbatan liadalatihi wa tazkiyatan limanhaji, kwamba uombezi ule ni kuthibitisha kwamba ni mtu mwadilifu na ni tazkia katika manhaji yake. Hayo yameelezwa katika kitabu hiki kilichorejewa na Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan, na kikasomwa na kusifiwa kitabu hiki na Sheikh Muhammad bin Saleh ibn al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na kuna kauli za wanawachuoni zaidi ya wanawachuoni 18 wenye kauli hizo juu ya Sayyid Qutb. Mara tasikia hata Safar al-Hawali naye pia vile vile wanawachuoni Ibn Baz kampa tazkia. Fungueni, someni tarehe tazkia hiyo, mwaka gani, tarehe ngapi, ilikuwaje. Sisi tutakupeni baada ya hapo kwamba Ibn Baz baada ya hapo asemaje, ilikuwaje. Soma makala namba 14 namna anavyozungumza Sheikh Muhammad Aman al-Jami, mwisho kumeambatanishwa na barua ya Ibn Baz na hatima, na pete yake ya muhuri, kwamba msisome vitabu vya nani, vitabu vya Safar al-Hawali na Salman al-Auda, hivi vizuiliwe na wao wenyewe wazuiliwe. Pia vile vile mimi nina kaseti ya Sheikh Ibn Uthaymeen aulizwa, kaseti nimekuja nazo, moja katika ile Kashfu Lisan an fi asema Kashfu Lisan fi nini, asema turabi musallamat fi hadmi turabi musallamat al-Islam. Ni kaseti ya mawaidha amezungumza au radi aliyoitoa Sheikh Abdul Aziz Rais ar-Rais. Mwisho kuna fatawa za sauti za Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo kuhusu Safar al-Hawali na vitabu vyake. Sasa hizi tazkia zinazoletwa za kale ni kutoka kuwababaisha watu. Mara tuambiwa kuna makosa 23 ya Sheikh Madkhali hajui kusoma Qur'ani, kakosea makosa katika internet. Tajeni website gani, mahala gani, ilikuwaje, makosa yapi, na sisi tutakutajia makosa leo. Kitaja matano, nitakutajia 12 makosa yako ya Qur'ani. Hapo kwa hapo nasoma tu aya fulani kaseti fulani, aya fulani kaseti fulani, aya fulani kaseti fulani, sikiliza unaposoma. Alafu tunasema kuna tatizo, kuna mtu kuteleza na mtu kuwa hajui kusoma Qur'an. Sasa mimi nasema yule mtu hajui kusoma Qur'an, Qur'an haiwezi. Sasa haya nikiyazungumza, sasa tukana. Mimi siwezi kujali jambo hili. Kwa hiyo mkiniuliza hapa nitatokezea upande wa pili. Kwa hiyo nasema bwana, hatumshambulii mtu mmoja tu kwa sababu katunyima mali yake, kwa sababu katudhulumu, kwa sababu katufanyia hivi. Yeye mwenyewe kashaamua kujitosa katika uwanja na kupambana na kuleta shubha na kuleta kejeli na makashfa dhidi ya maulama. Tutaandamana na yeye na kila atakayemuunga mkono biidhnillahi alkarim.
Kwa hiyo jamaa, hili swali pia lifutwe sasa hivi kwamba mbona yeye tu, mbona taasisi ya Ansari ndiyo iliyoamua. Leo kapewa barua huyu bwana marufuku asizungumze katika misikiti ya Ansari Youth Center. Huyu bwana ni Sheikh Abu Bilal. Mamfahamu? Hii barua kuna Sheikh Nomani katundikwa asizungumze, huyu hapa. Kule Boma mudiri wa dawa akasema na huyu mwingine pia tutamuongeza ni Sheikh hapa. Sasa bila shaka itakuja kwa Sheikh Abu Abdurrahman sasa. Bado pia hajapewa yake, atapewa naye yake. Mtaasisi Ansari tu, si taasisi nyingine. Na watakuja wengine kwa sababu maduati wa salafi wengi. Maduati wa salafi wengi, na alhamdulillah hizi namba tulizokusanyika hapa na nyinginezo, alhamdulillah ukisikia Kenya tingishika basi ndio hivyo. Wachilia Nairobi, kwingine kuna Sheikh Ukasha, kina Abu Ibrahim na wengineo, kina Al-Akh Hassan Da'mim ambao wako Nairobi kwenye dawa ya kisalafi na sehemu nyinginezo. Hamtoweza kwa propaganda, hamtoweza. Sisi hatuko kwenye ushindani, tuko kutangaza dini kwa hoja na dalili. Kwa hiyo msiye mkaona kwamba tutafanya ushindani, yasiulizwe maswali ya kiushindani na kiushabiki. Na kwa leo itakuwa, mimi naona kwamba itakuwa inatosha. Tuko wiki nzima hapa, kwa hiyo tunaomba maswali yasirudiwe rudiwe tena yale, na yaje katika njia ambayo ni sawa sawa, ili tupate faida.
Tambi.
Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tambi.
Tafadhali.
Ndugu zangu katika imani, lengo hapa ni semina na ni kusoma. Hii midhakira, haya makaratasi tuliyogawa haya, tulizozigawa, ina maana zinatakiwa zisomwe, kila kitabu kisomwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na lengo pia hapa si kushambuliwa mtu, hapa hashambuliwi mtu.
Sawa sawa.
Naomba ifahamike hivyo jamani, kwamba hapa hawataji watu, lakini tutakaosababisha ni sisi wenyewe. Tunapomuulizia mtu kwa jina, sasa inabidi mhadhiri ajibu kwa jina. Lakini mimi napendelea binafsi kwamba kwa sababu hizi ni durusi, mimi naona haya maswali yangeachwa, kumwelekezea sijui fulani fulani, wacheni wahadhiri wafundishe, wasomeshe. Pale atakapokuwa mhadhiri amemtaja fulani, basi na wewe upate nafasi ya kufanyaje, ya kuuliza. Lakini wallahi hapa si lengo la kuja kuzungumza mtu. Hii ni daura, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni semina, si mahala paradi wala rududa. Kwa kweli si lengo lake, naomba ifahamike hivyo. Na kesho saa 2:30
Insha Allah.
na ni darsa itaanza saa ngapi? 2:30. Jamaa, insha Allah tujitahidini. Kama kuna ziada namwachia Al-Akhi Numan atamalizia.
Na maneno mengine.
Naam. Tunaona kwamba tuwaletee hii ratiba kwa ufupi kwa sababu imekwenda kuchapishwa. Kwa hiyo ratiba ya kesho Jumanne insha Allah, ni Jumatatu hiyo imeshapita. Naam, Jumanne ambayo ni tarehe 4 saa 2:30 mpaka saa 4 atakuwa ni Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim ambaye atakuja na mada Aqidatu Salafia, na saa 4 mpaka saa 4 kamili mpaka saa 5:30 ni Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Hassan Mujmal Masail Al-Iman. Kisha saa 5:30 mpaka saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili ni Sheikh Abu Bilal Uthman Naaman atakuja na tasfia wa tarbia. Na saa 7 kamili mpaka saa 7:15 itakuwa ni salati dhuhuri pamoja na watu kupata chakula. Mpaka saa 8 kamili itakuwa ni swala na pamoja na watu kupata chakula. Ama saa 8 kamili mpaka saa 9:30 ni Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta akija na mada ya manhaji salaf. Na baada ya salati la asri, wakati huo itakuwa imeswaliwa saa 10, ndio mashehe wote hapa mezani watashirikiana katika kujibu maswali mbalimbali. Wabillahi tawfiq.
Midhakira tulionayo mikononi jamani, hii ndiyo mihwari yetu. Huu ndio utakuwa Muhimili wetu mkubwa ndani ya semina hii. Kwa hiyo utatakikana kuhudhuria nao kila siku. Sio tena itokezee mtu anaenda kuacha nyumbani kesho anataka mengine. Isiwe hivyo jamani, tujitahidi inshallah mahudhurio.